Usiniue! Usiniue! Mimi ni
Mume wangu. Mama. Mama. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mwanangu.
Baba! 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 Baba!
Amka kidogo.
Baba!
Mungu, amka kidogo jamani.
Tayari nimemaliza kazi yangu.
Safi sana kijana wangu, kazi yako imekwenda vizuri na najivunia wewe. Naamini unapokuwepo wewe hakuna kinachoharibika, kwa sababu umepata mafunzo ya kutosha na kwenye kazi zako hauna kusuasua. Vizuri sana, ila mission bado haijaisha. Anayefuata ni yule mama. Natumaini hautoniangusha.
Sawa baba.
Mnajichekesha nini sasa?
Yaani sisi tunaamka asubuhi tunakota makopo, nyie mmelala. Alafu sasa hivi tunatunza hela zetu, mnakuja kuiba. Hivi mnajielewa kweli?
Acheni tamaa. Mkitaka kizuri sharti mzulike. So mnapenda hela kutafuta mpendi. Yatawakuta mambo.
Jamani.
Vipi hapa?
Si watu wazima ovyo. Yaani sisi tunatafuta hela zetu, afu anakuja kutuibia.
Hapana bwana. Tumekuja kuhifadhia hela zao. Tunaogopa wasije watu wengine kuwachukulia hapa ikawa vibaya.
Hebu wapeni hela zao.
Wape bwana, utu uzima dawa.
Hela yenyewe 3,000.
Mume wangu kaniacha wakati bado namhitaji. Sidhani kama nitaweza bila mume wangu.
Mama, najua sote tumeumia kwa kuondokewa na mpendwa wetu, lakini jambo la kumshukuru Mungu ni tayari tumeshampumzisha kwenye makazi yake ya milele. Hivyo kikubwa kilichobaki ni sisi kumwombea kwa Mungu amtilie wepesi huko alipo. Ila bado najiuliza ni kwa nini baba kauliwa, tena kauliwa kwa kupigwa risasi? Ina maana alikuwa na maadui au?
Kwa hiyo flash hamjaipata?
Ndiyo boss, lakini tulifanikiwa kumuua, ila tulipomsearch hakuwa na flash.
Katika vitu ambavyo sivipendi ndani ya maisha yangu ni uzembe. Mjue nimetumia nguvu nyingi na muda mkubwa sana mpaka hapa nilipofikia. Siwezi kukubali kupoteza nilichokihangaikia kwa muda mrefu kwa ajili ya uzembe wa watu wachache. Na litakuwa fundisho kwenu nyinyi wote.
Bosi, namjua alichukua. Namjua alichukua flash bosi. Maana alipokufia John kuna kijana alikuwepo. Na hisi yule ndio alichukua flash bosi.
Sasa basi, natoa masaa 24, nahitaji flash ifike hapa. Sihitaji tena uzembe. Na kazi yangu hakuna kustaafu. Anayetaka kustaafu atastaafu kwa design hii. Tumeelewana?
Sawa bosi.
Bosi, nilikuwa naomba likizo, nimepata msiba, bibi yangu amefariki ghafla. Au basi kwanza bibi mwenyewe umri ulikuwa umeshaenda, atazikwa na siti. Kazi iendelee.
Vipi Dubu? Mama, abe. Kwani Dubu ana matatizo gani? Mbona kama hayuko sawa?
Hayuko sawa? Hayuko sawa kivipi?
Nimepishana naye hapo getini, namchangamkia, lakini mwenzangu wala hana habari yoyote na mimi.
Mbona Dubu yuko ndani?
Hii flash ina nini? Ina maana ina umuhimu mpaka kufikia watu kuuana?
Mna machale mkate tu hivi jenge kwa biriani tungeuana.
Mengine wadogo tumie na njaa.
Kweli tunaomba mtuhurumie jamani.
Mengine wadogo njaa inauma.
Kweli naomba mtuhurumie, tumekwama, njaa haina rafiki.
Naweza njaa naweza kuua.
Asiyefanya kazi na asile.
Nyinyi mnapenda kulala, mtakula mlichokiota.
Uchoyo tu.
Vipi, umefanikiwa?
Hapana baba. Nilipokuwa getini kabla sijaingia ndani, kuna binti kwa bahati mbaya alinikuta. Ila kwa bahati nzuri hakuhisi chochote. Nadhani kuna mtu amenifananisha naye, maana kuna jina aliniita Dubu, sijui Dube.
Sawa. Ila wakati mwingine unapokwenda kwenye mission inabidi uwe makini sana, kwa sababu sihitaji ufanye uzembe wowote ule. Umenielewa?
Sawa baba.
Wanaume wengine kama wanawake, yaani mmepewa kazi ndogo tu inawashinda, mnaanza kutusumbua na sisi tuwafanyie kazi zenu.
Omboi, mbona unachonga sana? Unawashwa nini?
Wewe unatakaje?
Mimi nakusikiza, unatakaje? Wewe unatakaje sasa?
Nyie piganeni tu, mimi nishachoka.
Oya boya mwenyewe ndio ule pale unajua.